Maadhimisho ya mpango wa uzazi ulimwenguni yalifanyika katika kaunti ya Kilifi huku wanaume wakipewa wito wa kupinga taasubi za kiume katika kutoa uamuzi wa kupanga uzazi. Wadau katika masuala ya upangaji uzazi wameelezea kuwa hii ni mojawapo ya changamoto katika kaunti hiyo.
Safari ya kupanga uzazi kaunti ya Kilifi imekuwa na panda shuka sihaba. Wanaume wengi wanadaiwa kukinzana na mbinu za kisasa za upangaji uzazi licha ya kampeni kama hizi za vikao na wanawake kuelezwa umuhimu wa upangaji uzazi, ila hadi sasa wanaume wengi bado hawajakumbatia afya ya uzazi na ni sharti watie kidole kabla ya wanawake kufanya hivyo.
Mpango huu umekuwa na changamoto especially katika eneo hili la Chonyi. Lakini upande wangu mimi nimeona ni jambo mzuri sana hakika, kwa sababu ya maisha venye yanageuka kila saa, umuhimu wa kupanga uzazi.
Haina haja unibebeshe mzigo mwanaume, wewe uende kwa daktari mwanamke, awasiliana na daktari kulingana na hali yako ya mapato na maisha jinsi unavyojijua. Atakushauri na atakupatia ile nini, kama ni sindano, kama ni tembe, kama nini, na itakusaidia.
Kaunti zote za pwani ziko chini ikilinganishwa na Kilifi. Kwa sasa sisi ndio tunaongoza katika mambo ya family planning.
Maadhimisho ya mwaka huu kaunti ya Kilifi yalilenga kuweka wazi takwimu na juhudi ambazo zimeonyesha kuwa wanaume wengi sasa wameanza kukubali njia hizi za kupanga uzazi. Mwaka 2014 ni asilimia 30 pekee ya wanawake waliokuwa wamepanga uzazi, ila utafiti wa hivi punde umeonyesha kuwa idadi hiyo imeongezeka hadi asilimia 48.
Mimi naombea wasiogope, kwa sababu jambo hili ni zuri na linatusaidia. Hali yetu ya mapato ni hivyo tunavyojua. So ukishatumia dada ama mama, haitakutatiza kwa sababu wewe utafanya kazi zako na mtoto wako atakuwa vizuri bila kumtatiza. Si kitoto ni kichanga, unatakikana kwenda clinic, unatakikana ukipeleke skuli, hata vinakutatiza, haitakuwa na shida. Hii sindano yenye utatumia ya family planning iko sawa na inatusaidia.
Kwa sababu ya huyo family planning. Sasa nataka nifuatilizie watoto wangu, nikitafuta niangalie watoto wangu, nikitafuta niangalie watoto wangu hivi polepole. Sitaki kule kukimbia eti nizae huyu huyu huyu, a nitashindwa kulingana na mambo ya kusoma. Mwanzo mtoto anataka asome, mtoto anataka akimaliza form 4 aende college, akimaliza college pia apate kazi. Hiyo ndo maoni yangu, ndo na umuhimu wa kufanya hii family planning, kusudi ni watoto wangu wapate wasome vizuri, wapate hata vibarua huko mbele, waje wajisaidie wenyewe. Wakijisaidia wenyewe pia mimi watanisaidia. Kwa hivyo.
Licha ya juhudi hizi, washirikishi wa afya ya uzazi nchini wamesisitiza kuwa ipo haja ya kampeni zaidi kufanywa ili kuhakikisha wanawake wengi wamejiunga na mpango wa afya ya upangaji uzazi.
Whether you give contraception or not, the girls will still access contraceptives through other channels. For example, the chemists, they go to the chemist and get the contraception. So what we have been encouraging in the Department of Health in our county is let them come to the health facilities. Let's have a discussion between us and the parents, and also between us and the schools in the intersectoral discussion, so that we are able to give them the services. Otherwise, they end up in wrong hands.
Imekuwa ni kama culture miaka kama 10 iliyopita, lakini saa hii limepungua na asilimia zaidi ya 40.
Francis Mtalaki, Runinga ya Citizen.